Mtume
Aha.
Ezekieli 12 mstari wake ni wa 22.
Eh. Eh.
Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema, mwanadamu, ni mithali gani mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zitakawia na maono yote hayatimizwi?
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Unasema ya kwamba siku hizo unaniambia zimekawia. Hayo unaniambia unaonyeshwa ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Kwa nini imekawia? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
23 inasemaje?
23 inasema, basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi,
Basi nimekuja niwaambie, Bwana Mungu anasema hivi,
nitaikomesha methali hii,
nitaikomesha methali hii,
Ndio.
msiitumie tena kama mithali katika Israeli.
msiitumie tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nitaikomesha methali hii kabisa, msije mkaitumia tena.
Methali hii mkaitumia tena katika nyumba zenu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Endelea pale chini.
Inasema ili msije mkaitumia tena, lakini uwaambie siku hizo ni karibu na utimizo wa maono yote.
Aha. Aha. Haleluya.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imagine niko hapa tu.
Ndio.
Nirudie yoyoyo neno.
Yes.
Nikuambie ya kwamba Yesu yuko karibu.
Ndio.
Yeye yuko mlangoni.
Aha.
Anasema ya kwamba iwapo utasikia sauti na kunifungulia, nitaingia mimi mwenyewe na nitakula pamoja na wewe.
Aha. Ndio. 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 Hallelujah.
Ina maana ya kwamba magonjwa unayosema ya kwamba ni kama ya kutupiwa inaenda kuondoka.
Ndio.
Shida mausema ya kwamba mimi niliroa zinaenda kuondoka.
Aha. Ndio.
Iwapo utachukua jukumu moja ya kumkubali Yesu akaingie katika moyo wako, akatembee pamoja na wewe, akakuongoza katika njia zako, akakuongoza katika biashara yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Unaniambia nimefungua biashara mingi na sionangi kitu.
Aha. Aha.
Siku moja Yesu akashuka, wale wanafunzi wake wako katika shughuli kama ulio nazo, wanaendelea kuteka samaki.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Wako katika bahari, wanaelewa vizuri masaa ya kuvua samaki ikifika saa 12 kama saa hii, samaki wanakaribia.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mimi Mjaluo, najua hiyo maneno.
Aha.
Samaki wanakaribia, kwa hivyo wanaweza wakachoka katika bahari ili wapate kuvua samaki.
Aha. Ndio. Ndio.
Mtu nayeuza mboga, unajua masaa ikifika hii wateja lazima wakuje, lakini Yesu akatembea katika ile biashara akapata wazee wanaendelea kuota nyavu zao.
Aha. Yeah. Aha. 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 Aha.
Iko saa 12 asubuhi sasa, wameanza saa 12 kama saa hii, ikaenda usiku mzima, akafika pale saa 12 ya asubuhi.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa wanaocha nyavu zao ili wapate kuelekea nyumbani.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Yesu alipofika pale akaleta habari njema, akawaambia ya kwamba mlikuwa mnavua kama watu wa kawaida, lakini nimekuja mwenyewe.
Aha. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wika neti zenu.
Aha.
Haleluya!
Cast your net.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petero akajaribu kumwambia, for your information, niko na ujuzi sana wa bahari.
Akajaribu. Yes.
Ndio.
Jamaa, mahali hapa nimekuwa usiku mzima na sijaona kitu.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nimekuja nikuambie ya kwamba haijalishi umejaribu ndoa yako muda mungani haikashindikana, umeenda mpaka Ukambani ukapewa kamote, ukaona haiwezekani, kuna ugonjwa umekukalia.
Aha. Ndio. Aha. Yes. Ndio. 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 Aha.
Nabii amesema ya kwamba kuna mtu anaumwa na Mungu wa Yesu, ametembelea madaktari wote.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hata pale huko wananiambia ya kwamba niko na maji mtume nilipewa ili Unaposafisha huyo Mungu, huo unaweza tulia.
Aha. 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 Ndio.
Kuna kitambaa nimepewa, ekelea katika huyo Mungu ili ukapate kutulia.
Ndio. Aha. Aha.
Lakini nimekuja na good news, nikuambie ya kwamba ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, Ni Yesu peke yake.
Ndio. Aha. Ndio. Yesu. Yes.
Hata mimi mwenyewe sijui kile anaweza, lakini ile habari niko nayo ni yeye peke yake.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Petero anasema ni kwa ajili ya neno lako, wacha tutwike neti tena, wacha tuchuche neti tena.
Aha. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ulikuwa karibu kugive up, ulikuwa kukata tamaa, lakini nimekuja nikuambie, ulijaribu mtu wa Mungu, ulijaribu watu wa Mungu, haujaribu kuku kwa Yesu, yaani ndo hata atakuku kwa Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Haujaribu kuku kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Jaribu mtu wa Yesu. Ulijaribu mtu wa Yesu, haukujaribu Yesu mwenyewe.
Ndio. Aha.
Na leo niko hapa, ni kwa ajili ya Yesu mwenyewe.
Ndio. Haleluya.
Nikwambie, katika neno lake hapo ndipo kuna uzima.
Ha. Haleluya.
Katika neno lake hapo ndipo kuna urejesho.
Aha. Ndio.
Only ndani ya Yesu.
Aha.
Alituambia jana, mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo biashara ni rahisi Bwana, ni kukaa tu ndani ya Yesu, yaani neno lake likae ndani yako, sio mtu wa Mungu akae ndani yako, sio maji ikae kwa nyumba yako, sio stika ukaiweke kwa mlango, uongo mtupu, fagio iwezi ikafagia mapepo.
Ah. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Ndio.
Yule anaweza akaondoa pepo katika nyumba yako ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Tuko hapa kukutangazia, amesema ya kwamba amekuwa kama methali, yaani umeizoea hiyo hadithi, nimeumbiliwa sana hiyo hadithi, nimeambiwa sana, lakini nimekuambia, uliambiwa ukapepa mambo ya watu, ulipoambiwa au kuyabeba mambo ya Mungu ukayapeleka katika nyumba yako, ulipeleka mambo ya watu wa Mungu.
Aha. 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 Ndio. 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 Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Wewe, haleluya.
Amen.
Asante sana kwa kufanya kazi nzuri kupangia kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo atalipwa kazi yake ya kupangia, Na mimi nitalipwa kupangia moyo wako.
Atalipwa.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu wa kazi umetembelewa ni kwa sababu unaendelea kupangiliwa uchafu ulio katika maisha yako, Au uchafu ulio katika rugby.
Ndio. Ndio.
Nimeona jamaa anauona na anaondoa, lakini yale asiyoweza kuona ninaweza nikayaona, ndio nimekuja kuyaondoa.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Nikwambie ya kwamba Isaya 33.
Aha.
Isaia 33. Wacha tuangalie mtume. Isaia 33. Haleluya, pigia Yesu makofi.
Haleluya. Niko karibu kumaliza.
33.
Aha.
Mstari
Mstari huo wako.
Mstari wa kwanza unasema, ole wako uharibuye ila ukuharibiwa.
Ole wako uharibuye, lakini haukuharibiwa.
Aha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna kitu moja nimekuja kuelewa ya kwamba kuna mtu anafanya faida na maisha wengine, yaani wale wanarandaranda kwa mitaa, tunawaita kwa majina chokora, wamekuwa pale ni kwa ajili yako.
Ndio. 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 Aha.
Kuna kijana umeajiri katika nyumba yako na ako pale unamnyanyasa.
Aha. Ndio.
Nimekuja nikuambie ya kwamba ole wako ni kwa sababu utadumu milele.
Aha.
Kuna habari njema ambayo nimekuletea, unaweza ukabadilisha hiyo, unaweza ukageuza hayo mambo. Ni kwa sababu Yesu yuko karibu kuja.
Ndio.
Yesu yuko karibu kuja.
Ndio.
Wewe unaye fikiri wale wengine wanafutwa kazi ili ukapate.
Kuajiriwa unabitini na hata mpanzi wa mboga ili akapate kuondoka pale, ukaweka supermarket pale.
Ndio.
Ninakuambia ole wako, Haleluya.
Ole wako.
Amen.
Ole wako naye ajiri mfanyikazi kwa nyumba na unamnyanyasa vile unataka.
Oh, yes.
Ole wako tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimekuambia niko na habari njema. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ndozi nakupea pole pole upate kupona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari njema inasema hivi. Isaya 1 mstari wa 18. Inasemaje?
Isaya 1:18. Wacha tuangalie hapo mtume.
Haleluya.
Katika kitabu cha Isaya 1:18. Hivi ndio maandiko inasema. Haleluya. Haya, njooni tusemezane,
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
asema Bwana, dhambi zenu zingawa zitakuwa nyekundu sana,
hata kama dhambi zenu ni nyekundu haleluya,
Amen.
Amina, zitakuwa nyeupe kama theluji,
zitakuwa nyeupe kama theluji,
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zijapokuwa nyekundu kama bendera, Zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia ole wako, Wewe unayefitini wengine, wewe unayedhulumu wengine, wewe unayehangaisha wengine, Lakini nikakwambia ya kwamba niko na habari njema.
Ole wako. Yes. Ndio. Ole wako. Habari njema.
Yesu anasema njoo tusemezane. Haleluya.
Amen.
Kabla ifike pale unapomalizia, Maana maandiko inasema ya kwamba utakapokuwa umemaliza, lakini kabla umalize, nimekuja na good news.
Njoo tusemezane. Yes.
Nikuambie ya kwamba njoo tusemezane. Yesu anakuita, anasema njoo muongee.
Ndio.
Yesu anaweza akakusikiliza.
Oh, yes.
Yesu anaweza akasikiliza mtu yeyote. Unaweza kuliambiwa hauwezi ukasaidika katika yale unayoyapitia, lakini Yesu anasema njoo tusemezane, Njoo tusemezane.
Asemaje? Njoo tusemezane.
Hata kama uliambiwa nini, unaweza ukakuja na mkaongeleshana na Yesu jioni ya leo, iwapo utachukua hatua.
Asema Bwana.
Unajua kitu moja, Yesu anaangalia kwa mwanadamu, anapenda mtu anayechukua hatua.
Ndio.
Unaona, unapochukua hatua, utasalia pale.
Unachukua hatua. Ndio.
Unapochukua hatua, maisha yako lazima ibadilike.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Chukua hatua, na unachukua hatua ya imani.
Yes.
Unachukua hatua ya imani.
Ndio.
Unachukua hatua ya imani.
Ndio.
Watu wote ambao Yesu aliponya, aliwaambia imani yako imekuponya.
Ndio.
Mahali ulipo umesikia neno. Maandiko inasema katika Warumi 10 mstari ule wa 17, imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana.
Haleluya.
Umesikia neno la Bwana jioni ya leo. Mahali ulipo, chukua hatua ya imani.
Chukua hatua.
Kubali neno la Bwana.
Ndio.
Kubali Kristo aingie kwako.
Haleluya.
Kubali aingie kwako.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Watu wamebatiza, hata rais wetu anamuita Zakayo. Lakini hiyo sio ukweli.
Ndio.
Kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa mtu wa kutoza watu ushuru.
Siku
moja akasikia Yesu wa Nazareti anapita. Maandiko inasema iko pale katika Luka 19, akapanda juu ya mti. Yesu akipita, akapanda juu ya mti ili amuone Yesu. Lakini siku hiyo kwa kalenda ya Yesu, kwa dayari ya Yesu ilikuwa imenakiliwa. Leo hii nitaingia kwa Zakayo. Alipokaribia akamwambia, kwa maana leo nitaenda kwako. Zakayo akasikia neno, akachukua hatua ya imani, akashuka, akaingia na Yesu kwake, wakakula, wakakunywa pamoja. Na siku hiyo Yesu, Lazaro akasema, Zakayo akasema, leo hii wale wote ambao nimewaibia nitawarejeshea mali yao.
Dhambi baada ya
Semezana na Kristo, akatubu dhambi. Naye Yesu akamwambia, leo hii wokovu umeingia kwa nyumba yako, maana huyu tena ni mwana wa Adamu. Maana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sikia neno imemalizia na kusema, njoo tusemesane, asema Bwana. Karibia usemesane na Kristo. Wewe unaumwa na mguu wa left.
Yes.
Unaumwa na mguu wa left na imekusumbua hata sasa nikiongea bado uchungu huo upo. Njoo tusemesane, asema Bwana. Njoo tusemesane, asema Bwana. Yeye aliyetuita hapa, yeye ni mwaminifu, anaweza akakuponya, ako na uwezo wa kukuponya. Sana na Kristo, uje uweze kumpokea Kristo, uje uweze kupokea uponyaji wako. Yesu anataka kukuponya, na jambo mzuri ni kwamba hakuna kitu anakudai. Amelipa deni lako, amelipa deni la uponyaji, amelipa deni la wokovu, anataka kukuponya. Uko wapi? Ninakuita tena. Unasikia mguu wako wa left uko na uchungu. God is calling you. Mungu anakuita, anataka kukuponya, anataka kukuponya leo. God is not a man. Mungu sio kama mwanadamu aseme na akose kutimiza, wala sio mwanadamu aweze kuahidi na akose kutimiza.
Yes.
Ameahidi ya kwamba atatuponya na amesema ako hapa tayari, anataka kukuponya, anataka kuponya moyo wako, anataka kuponya maisha yako.
Ndio.
Usifanye moyo wako mgumu. Nimeona watu wakilipa nauli ya pesa mingi kwenda kutafuta uponyaji mbali, lakini uponyaji uko hapa bure, hakuna kitu unaitishwa. Njoo hapa tuombe na wewe. Chukua hatua ya imani, usijali watu watasema nini. Kitu moja ni kwamba wakati unako na maumivu ya mwili, unakaa na watu ukiwaogopa, ukiuliza nitaenda hapo kuombewa, watu watasema nini? Lakini utabaki peke yako. Wakati uchungu utaanza kukuuma, utakuwa peke yako, utalia peke yako, na hakutakuwa na mtu karibu wa kukupatia tumaini. Neno la Bwana limekuja jioni ya leo likupatie tumaini. Sogea mpendwa, tuweze kuomba pamoja, tuamini pamoja, ili Bwana akaweze kutenda.